Unajizima data uongo. Unajifanya kama wewe uelewe chochote.
Lakini mbona umeingia ndani kwangu? Tatizo nini?
Nataka kodi yangu. Leo lini? Kwa nini umepitisha kodi yangu? Eh?
Lakini si siku moja.
Wao unaiona ndogo hii. Hiyo siku unavyopitisha wewe, mimi nina familia wewe. Nina watoto mimi wananitegemea. Watu wanategemea kutoa hela kwangu. Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu bwana? Mimi nataka hela yangu bwana. Usinifanyie vitu vya kijinga mimi. Sipendi bwana mimi. Mjinga nini wewe?
Baby, si umpe. Alafu baba mwenye nyumba, mbona mapema sana umekuja mtu umekwisha siku moja tu?
Wewe kelele wewe. Usijishaue shaue na usijichongondoe. Umekopa si ndio? Sema nikupe hela mimi. Mjinga wewe, kuletwa humu ndani ndio umejiona kama wewe ndio wewe. Alafu sasa kwa taarifa yako wewe jichongondoe, mwenzako ana wake kama watano. Sijui atamuoa yupi.
Baby, baby, naomba usimsikilize please, naomba usimsikilize.
Hapana, niache.
Samahani, naomba unisikilize.
Niache.
Usimsikilize huyu.
Wanawake watano?
Niamini mimi.
Hapana. Siwezi, siwezi, siwezi.
Huyu atakuwa ameondoka huyo. Eh?
Ina maana wewe huoni?
Inaonekana na hasira, kamekasirika.
Sasa ndo nini? Umeamua uniharibie. Mimi sijapenda bana.
Wewe. Yaani hujapenda na kodi yangu na kudai. Lipa kodi. Usilete uhuni, usiniletee mimi. Mjinga ni mshenzi, mimi sipendi bwana tabia yako bwana. Mimi ninachokitaka ni kodi yangu ili tuelewane mimi na wewe. Kwa nini nakuwa hivyo bwana? Mimi sipendi bwana mimi. Ninachokitaka ulipe kodi yangu uone kama nitakufuatilia mimi. Niegezi mkubwa wewe. Unaniongelea ushashamba mimi huku na kudai. Unataka nikuone kama shombe shombe? Usiniletee dharau, midenguko wewe.
Sijaona mtu ambaye anaweza akaizikizi ndoto zangu. Na wewe ndo mtu ambaye nimekuchagua uwe mke wangu. Nakupenda sana Rose.
Umemaliza?
Eti umemaliza. Rafiki yangu, mbona unajinyima bahati wewe? Unajua huyu kapita watu wangapi mpaka aje kufuata wewe? Unajua anakupenda kiasi gani? Muone alivyo handsome jamani. Ah!
Kwa uwezo mgani? Sipo hata bwana wangu uliopita. Eh? Ana chochote nachokitaka mimi kwake mimi pale hana. Cha mwenyewe kumbe cha kwanza. Kifua hana. Alafu jicho lake la hasira sio la uchokozi. Nyua nini?
Una nini wewe?
Shida yako nini?
Una nini cha kusaidia wewe?
Ina maana kunipangisha nyumba mpaka unaamua nipande kichwani hadi mambo yangu unaamua nifuatilie mitaani?
Wewe uweze kusumbua kwangu. Kwanza unavyoongea na mimi inabidi ustop. Mshenzi wewe, unaongea na Father House, baba mjengo, mwenye nyumba.
Nimekuachia nyumba yako, lakini umeamua kabisa unifuatilie mpaka mitaani. Kwa nini lakini?
Bado hujasema na hujasema wewe, mshenzi wewe. Anasambaza sana upendo huyu. Yaani ameuzidi watu kibao kweli, wanawake karibia 50. Mwingine amempa mimba uongo. Akataa. Una wanawake kibao. Bado tena unaendelea na wanawake wengine.
Wewe, subiri.
What do you say? Wewe ni mshenzi sana wewe.
Umeona eh?
Unatubaa bana sisi bana. Unazidi kutubaa bana.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi nakupenda
Tunakerekwa. Hii acha bana wewe. Kweli au unatania?
kweli.
Usio unatania wewe.
Shemeji.
Sasa mimi nina matani na wewe jamani.
Shemeji. Huyu mzee ni mwanga. Nakwambia ni ukweli. Kina shemeji nakwambia ni ukweli.
Unadhani mimi nimepooza kama huyu?
Wacha.
Mimi nafuata hapa.
Wewe.
Sawa, shauri yako shemeji.
Wewe, acha mambo. Na mimi kukuonyesha kwamba mimi nina upendo zaidi.
Usisahau kesho bango kijola.
Kweli.
Usisishu nielewa.
Kweli unanipenda au?
Mibebe basi.
Unanipenda kweli au unazingua?
Basi kabebeni kule mwenyewe mbona mnakuwa mambo ya ila.
Usije kama utani. Bado mgongoni.
Usisahau kijola.
Nambeba sasa.
Shemeji ndio unaondoka hivyo shemeji?
Ndio linakuchoma hilo,
Kwani vipi?
Huyu mzee ni mchawi.
linakuuma. Jiti hilo limekuchoma hilo.
Basi nenda, nenda wewe shemeji, nenda.
Wewe mzee.
Msumari nini tena limemchoma?
Bye.
Tutaonana.
Nenda shemeji.
Msumari huo.
Awa kurudi nyumbani wewe.
Haya haya.
Rose, naomba usimsikilize huyu mzee, ni mnafiki.
Wewe koma. Kwa hiyo kama mnafiki
Naomba maneno yako usiweke kichwani, nisikilize mimi ninachokwambia.
jirani yako yule.
Nipe nafasi mimi na kile nilichokwambia, naomba unisikilize kwa makini.
Hivi wewe maneno ongea hapo mimi nitakuwa tena na nguvu. Una tatizo wewe. Umelogwa.
Rose, huyu mzee ni mnafiki.
Nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ulipokuja hapo ulipokuwa unaongea tantarira zako nilikuwa nakusikiliza vizuri. Yaani kwa bado level 2 sasa 2 2 ungeingia kwenye target yangu ungekuwa kwako. Hila baba pumzika.
Maneno ya watu Rose usikubali kuyasikiliza, nisikilize mimi.
Wewe hiyo jirani yako.
Tuheshimiane.
Rose, mbona hutaki kunielewa ndani ya moyo wangu kana kwamba nakupenda?
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie.
Nisikilize. Huyu mzee yupo kwa ajili ya kuniharibia mambo yangu. Hataki mimi na wewe kuona tunapendana.
Ah, mbona veve? Uko unafanya nini? Tena nakuwa unachelewa kisha. Kapuku.
Rose. Rose. Nakuomba ni basi usimsikilize huyo mzee, ni mnafiki.
Unajua wewe ni mdogo wangu. Na humu ndani tunaishi watu wao. Lakini cha ajabu mimi humu ndani kuna kitu kimetokea sitofahamu. Kuna cheni pamoja na kacha na jinsi. Nimeweka ndani sivioni. Vimeenda wapi?
Mimi na chumba changu na wewe una chumba chako. Sasa ukiniambia masuala ya ndani kwako, kama unanichanganya sielewi.
Sara, nisikilize. Kwa hiyo nataka uniambie hivi vitu vimetoka ndani, vina miguu, vimetembea, vimeondoka.
Sasa kaka, ndani anaingiaga wifi, sijajua labda kachukua au.
Sara, nisikilize. Wifi yako hana hiyo tabia. Na huwa anakujaga ndani, mimi naachaga hela zangu kwenye meza. Hajawahi kubeba hata shilingi hiyo 100. Leo aje abebe nguo zangu apeleke wapi?
Kaka, mimi sijachukua vitu vyako, kama umenichoka mimi niondoke. Sawa, lakini masuala kuna yani kila siku unanikaripia tu mimi. Kitu sijafanya unanisingizia, sijafanya unanisingizia.
Sara, najua mimi mdogo wangu nakupenda sana. Afu unaelewa maisha yanaheshimika kaka. Kwa mimi kaka mwenyewe sieleweki, msela msela, yani muuni kitambo yani. Ushaelewa? Sasa kama kuna mtu ndani kaja kaingia kabeba viwalo vyangu, sio kesi. Mimi namalizana naye. Mimi mwenyewe mtata kila siku kesi hapa. Wewe unajua jinsi nilivyo. Sema mdogo wangu nini? Kama mazingira hujayaona sio kesi. Ila aliyechukua ya mazingira mimi tutamalizana lote. Yaani labda siavae, lakini akiavaa nikimuona kakako mwenyewe unanijua itakuja kesi nyingine hapa.
Sawa.
Lakini unanijua kakako jinsi nilivyokuwa mtata. Na mimi nafanya yote kwa ajili yako mdogo wangu ili nini? Nikote mazingira nini uishi. Ila kama umenichokonoa, mimi namalizana nao. Sio unanielewa?
Kaka, nimekuelewa. Mimi naenda ndani, naenda kupika.
Wewe nenda. Mimi nitamalizana naye mdogo wangu. Wewe kafanye mazingira yako.
Afadhali nimekuona baba.
Ah?
Shikamoo baba.
Wewe shikamoo za nini wewe? Kila muda unaamkia tu. Unaamkiana. Eh? Shikamoo shikamoo, unataka kuninyima nini mimi wewe? Alafu shikamoo zinapunguza utamu. Unanikata bana mimi. Unanikata hata kwenye mudi bana. Na kwa
Aya, sawa baba. Maana nilikuwa najiuliza hata napata wapi msaada, nashindwa kuelewa.
Yaani nikwambie kitu. Mimi kwa misaada ndo mwenyewe nawasaidia watu wengi sana. Shida nyingi nimewasaidia watu mimi. Tena hususan mabinti. Kuna binti mmoja nikwambie, nilitoka naye nikaenda naye mpaka Muhimbili. Umeona, kwenda kupiga x-ray. Eti x-ray tena. Kwenda kupiga x-ray ile, tukamkuta kumbe yeye ana mimba, ana mtoto, na yule mtoto naye ana mtoto. Alafu yule mtoto akagondoleka amepigwa paralyze upande mmoja hivi kwenye kichwa. Mimi ndo nikamsaidia, mimi ndo father house. Hapa na operation ya mamba.
Sawa baba.
Ehe.
Nashukuru. Kuna mpangaji wako mmoja pale nyumbani kwako. Nilikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo kwenye harakati za hapa na pale mimi akawa amenipa ujauzito.
Ha.
Kanipa ujauzito, lakini sasa kila nikimwambia mwenzangu kuhusiana na ujauzito hanielewi kabisa.
Ah, why? Why? Kwa nini anashinda wewe kukunyenyekea? Hmm?
Namwambia sasa mimi nyumbani huku napata shida, nateseka, anichukue basi hata tukae wote pale kwa sababu yupo mwenyewe tu, hamna hata mwanamke. Hataki.
Kwani labda nikuulize swali la kizushi eh? Mliwahi kukutana? Eh, mlishakutana nini?
Ndio baba, sasa mpaka ujauzito si tayari.
Ah, tayari. Wewe bwana wewe, kumbe najua bwana, nyie vijana mkikutana nyie damu inachemka, lazima mjigijigi. Lakini mimi kama baba mwenye nyumba nitalisimamia hili jambo na wewe unakwenda kuolewa. Kwa nini akuchezee? Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuchovya chovya tu. Yule hataoa mpumbavu yule. Wewe unamjua ukimwona?
Ndio namjua, ni mtu wangu wa muda mrefu, namjua vizuri.
Hilo limeisha hilo. Twende. Twende. Yaani nakwambiaje?
Nitashukuru baba, naomba.
Si unamjua?
Ndio namjua.
Hapo ni yaani mimi sijawahi kuleta maneno. Nikakosa leo. Yeye ni kama mtoto mdogo sana. Mimi nimshinde yeye. Jamani. Twende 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 twende. Aha, ndo huyo eh?
Ndio huyu baba.
Aha.
Wao umependa sana kuwachezea mabinti wa watu, udogo unaona kudonga donga.
Lakini shida yako si kuchukua kodi. Mambo mengine yanakuhusu nini?
Usiniambie mimi naweza nikakufuatilia. Kwani mimi na wewe baba mwenye nyumba nani? Unapenda kudongoa, si ndio? Wewe umezoea tabia yako. Hivi kwa nini wewe mpangaji unanisumbua sana mimi? Unanifanya mimi nitumie akili kubwa, ni convert mimi, ni complex. Unanizingua wewe, unanichanganya.
Hivi mbona hii nyumba inakuwa na tatizo? Shida ni nini?
Hakuna cha tatizo hapa. Tatizo umelianzisha wewe. Unatembea na binti wa watu alafu hutaki kumuoa. Why? Why? Kwa nini unakaa kama unasikia mbege? Mshenzi ni wewe. Utamuoa huyu utake usitake.
Mimi nitamuoa.
Wewe usiniulize mimi. Usiniulize wako.
Hivi baba mwenye nyumba, unajua fika mimi sijajipanga. Alafu unaniambia masuala ya kuoa. Kwa nini?
Si uliniambia unanipenda na utanioa. Sasa kwa nini tusikae wote hapa tukaishi?
Lakini hilo swala ni la kuhusisha mimi na wewe, sio kumwambia baba mwenye nyumba.
Sawa, lakini nilishakwambia na utaki bado.
Sasa kwa nini asiniambie? Eh? Kwa nini? Wewe unajitia uchezo wewe. Unajitia uchezo utaila. Mimi mweu.
Nisamehe.
Unapenda kudonga, kuoga, kudungwa mimi.
Nisamehe babangu.
Wewe unapajua kweli? Tunaenda na unamuoa ndoa ya chap chap.
Sasa baba mwenyewe unanipeleka wapi tena?
Wewe unabisha. Unabisha. Sema unabisha nipige mimi. Hadi mjinga wewe. Si unapajua kweli? Twende, twende.
Baba mwenyewe, kwani unanipeleka huko tena?
Wewe twende, nitakupiga.
Basi tukamaliza hapa twende.
Nitakupiga wewe, ngoja mimi nafunga mlango. Kwani shida nini?
Naomba tuyamalize, naomba tuyamalize hapa.
Twende, twende. Huyu leo anakuoa. Mimi nasema wewe utamuoa. Wewe angalia huko wewe. Wewe huyu.
Nisikilize. Nataka unieleze jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu kaka.
Wewe. Usitaki kunivuruga. Hebu nieleze jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu kaka.
Wewe usitaki, hebu sogea hapa, mimi naongea nako wewe. Nitakuzibua. Nitakuzibua wewe. Unanifahamu vizuri. Niambie jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu kaka.
Osha na mimi mtoto mdogo.
Hapana.
Unanidanganya sio? Ah, wewe unanidanganya mimi. Wewe.
Wewe twende. Twende, usilete mambo yako. Wewe twende.
Tuongelee kule nyumbani.
Hakuna iko kitu wewe. Ongelea nyumbani ndio nini? Ah, twende.
Ah, karibuni wasaidie nini?
Ah, huyu ndo kaka yako au baba yako?
Ndio, ndo kaka huyu, ndo kakaangu mimi.
Zungumzeni basi, niwasaidie nini? Hawa kina nani hawa?
Kaka, hao wageni wetu kaka.
Sasa mimi nilikwambia nataka wageni mimi.
Ah, labda jitambulishe bwana msanga. Wewe bwana wewe. Tulia bwana, wewe nikuelekeze. Huyu labda nikutambulishe kwanza haraka haraka tu. Tulia wewe. Bonga. Kukaza uwezo. Umeona wewe nikwambie. Yaani huyu unavyomuona huyu na huyu ni mtu na mtu wake. Nawaonaga sana wanakujaga nyumbani pale. Mimi ni baba mwenye nyumba yake huyu. Wanakuja kila siku anaingia ndani, anaingia ndani. Wajinga sana hawa. Sasa nikasema asimchezee bure, inabidi amuoe. Usimkanyaga nitakupiga.
Kwa hiyo wewe huyu ndio mtu wako sio?
Sana ya muda.
Unakataa nini? Ni mtu wako sio?
Kwa zamani basi.
Sogea basi hapa, mimi nazungumza na wewe. Huyu ni mtu wako sio?
Quick.
Kweli basi.
Mzee, mimi nashukuru sana kwanza kuniletea huyu mtu.
Asa.
Mimi mwenye kitambo, yani kitambo nilikuwa namtafuta kishenzi huyu mtu huyu. Kanaribia dada yangu, kamtia ujauzito huyu. Umemwona? Yaani sasa huyu kitambo. Sasa leo tunamalizana. Huyu unamuoa binti huyu. Tulia hivyo hivyo unajua. Tulia hivyo hivyo. Yaani long time kitambo niko nakusaka ile mbaya mwanangu. Na moto na wewe ile mbaya mwanangu. Mimi leo tunamalizana hapa hapa.
Sawa baba.
Hapa hapa.
Mzee, mimi nashukuru.
Asante.
Yaani umefanya jambo zuri sana kumleta huyu. Sasa nisikilize, wewe kijana mjini. Ah, wewe unajua dadangu umetumia gharama kiasi gani?
Jue.
Yaani mzee kwanza nakushukuru. Yaani huyu mimi nilikuwa namtafuta. Nilikuwa kitambo sana nilikuwa namtafuta huyu.
Ndio huyu sasa.
Yaani wewe umeniharibia mimi dada yangu. Ashamtia ujauzito ujue.
Kumbe.
Yaani mimi nilikuwa namtafuta long time yani.
Ha?
Yaani mzee nashukuru. Wewe nasema asante. Mimi namalizana naye.
Hadi mimi nayo.
Nisikilize. Nisikilize. Hapo umefika hapo kwa maskani. Alafu mimi mwenyewe mtu mbaya mbaya. Yaani mtu mbaya atakufanya kitu mbaya ile mbaya. Wewe taka usitakavyo mzee huyu anabidi aoe.
Sana. Na ndo ninachotaka mimi. Mimi niko mguu kwa mguu.
Sasa ikiwezekana mzee wafungishe ndoa sasa hivi iwezekanavyo.
Ah, hilo tatizo dogo.
Sawa.
Mimi kwa ndoa, mimi nishasoma sana mimi.
Mwenye nyumba
Wewe unafunga ndoa.
Wewe tulia bwana wewe.
Inuka.
Sawa sawa baba.
Wewe njoo, inuka.
Funga ndoa, tulia hapo hapo.
Na wewe inuka.
Tulia. Na wewe sogea.
Wewe inuka. Na wewe inuka.
Yaani ikiwezekana anafunga ndoa, funga ndoa hapa hapa.
Inuka. Inuka.
Wewe unaenda wapi? Tulia hapo, unaenda wapi?
Ah, basi nafunga.
Kaeni hapo sawa.
Simama bwana, unakaa kaa nini wewe? Unapenda kukaa tu.
Wewe unanijua unanisikia?
Ukweni hapo unakaa.
Nimetulia, nimetulia, nimetulia.
Sasa sikilizeni. Nyie mnaenda kufunga ndoa, sawa? Mimi wewe
Wewe unataka uende wapi? Unataka uende wapi?
namkamata.
Unataka uende wapi?
Asishinde yule mtoto mdogo.
Sasa nisikilize. Kama yule ameondoka, badala yake unaoa. Yaani wewe ndio utamuoa binti yule.
Ngoja kwanza.
Hakuna ngoja, nakwambiaje? Unamuoa binti. Si unanielewa Kiswahili? Kaa hapa chini, kaa hapa chini, kaa chini hapa. Kaa chini, kaa chini hapo. Sasa nisikilize. Wewe umeletea kijana muone kanikimbia. Sasa mimi mwenyewe, yaani kitambo msela hadi usela nimepitia hapa. Mimi nishakula mpaka mavi ya mtu. Sasa ni kitambo yani nimechafukwa. Sasa nisikilize. Wewe kwa sababu utamuoa binti. Yaani unamuoa, yani labda ucheka cheka ujue.
Roho mbaya sana.
Yaani mimi naomba kuliko hata wewe unamuoa.
Sawa.
Mshike mkono. Mshike mkono. Mshike, wewe mshike mkono usinungue.
Mkono wake uko wapi?
Wewe mshike mkono hapo usichanganye. Mshike mkono. Inuka, inuka naye juu, inuka naye juu. Sema Mungu.
Mungu.
Nashukuru kwa binti.
Nashukuru kwa wewe binti.
Kwanza sasa hivi mtu wangu.
Kwanza sasa hivi.
Na zile mali zangu zote anamiliki kaka yake.
Aya we.
Wewe zungumza haya hiyo nini? Zungumza hapo unasema mimi.
Mahali zote anamiliki kaka yake.
Na sasa kwanza sasa hivi nyie pale mnatembea.
So kwa
Hapo zile nyumba zote zile mali yangu mimi. Si umenielewa? Yaani ndio hivyo ninavyokuambia. Unakataa unakubali. Unakataa unakubali. Sasa nisikilize wewe. Na ujauzito tembea nayo. Si umenielewa? Potea. Yaani kwa sasa hivi zile mali za kwangu. Tembea basi.
Baba unanivunja mimi. Miwani.
Babu nini wewe? Nataka nichanganye mnivuruge vuruge. Sasa na nikukuta sasa pale kwenye ile nyumba uone. Na kufanya kitu mbaya. Yaani mwenyewe msela, alafu ile nyumba yenyewe naiuza, tafuta mteja kabisa nauza. Mimi mwenyewe msela kitambo tu.
Mume wangu. Mume wangu. Mimi nataka supu ya ngamia.
Nini wewe unaongelea supu ya ngamia? Unaijua au unaropoka ropoka tu kwenye mdomo wako? Unajua maana hiyo supu ya ngamia? Usinihangaishe mimi.
Sasa nisikuangalishe na nini? Mimi sina nimemisi supu ya ngamia, nataka kula au?
Supu ya ngamia naipata wapi mimi? Tena usinisumbue.
Sasa zinauzwa supu ya ngamia unapata wapi? Si zipo huko zinauzwa.
Zinauzwa nini? Si uchukue hata maharage ndani uyapashe ule.
Sasa kwani mimi sijui kama uko ndani kuna maharage mume wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Wewe. Waislamu wenyewe wanasoma dua ndo ngamia linalala hivi chini. Usinichanganye mimi wewe. Mimi naitoa wapi? Hali yangu mimi yenyewe ya mpunga nikijikuna maunga bwelele. Unataka kunichanganya changanya kwa kazi gani? Sipendi mimi. Na sitaki. Uniheshimu.
Kwa hutaki kuniletea supu ya ngamia mume wangu?
Sitaki kukuletea supu ya ngamia na usinisumbue. Siwezi kuhangaika mimi. Uweze kunihangaisha, usinipelekeshe, usinigundue kama labda mimi ni zazonto. Mimi ni bredegia wewe. Mimi inabidi uniheshimu. Huna hata adabu, unakuja unaniamshaamsha. Mimi nilikuwa nimehama sayari. Nimeenda sayari nzuri kabisa mimi. Lakini unaniamshaamsha tu mimi mmeo wewe, mbwa wewe.
Kwa hiyo hutaki kuniletea supu ya ngamia, si ndio? Haya basi naomba unichape.
Ha?
Nataka unichape.
Ujue wewe usitake kujishaua shaua, kujishongola shongola. Mimi naweza nikakubamiza.
Ndio, mimi nataka kubamizwa, kupigwa ndio, kwani sinataka mwenyewe au?
Wewe unanijua mimi vizuri wewe. Hebu uliza basi hata historia yangu mtaani. Mimi ni kamili jeshi. Ukisikia kamili jeshi mkuu ndo mimi. Nitakupiga wewe, nitakubutua, nikakufumua mpaka utakuja kushangaa.
Ndio nataka ndio unichape.
Usiniektie mimi maisha wewe. Usiropoke ropoke tu, vitu vinakuponyoka unaropoka. Ninaweza nikakupiga mimi kama kibamzi, nakupiga kofi na kurupuka. Unaona unakwepa hivi muda wote ukikaa unakwepa lile kofi. Nitakubamiza mimi. Nitakutandika, utakuja kunishukuru mimi.
Sasa ndo nini mimi kila ninachokwambia hutaki? Nakwambia supu ya ngamia hutaki, nipige hutaki. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Na wewe ndio mume wangu hapa nyumbani.
Sitaki sasa. Nimeamua mimi sitaki na siwezi kukupiga wewe. Usinichanganye mimi. Unabidi uniheshimu, usinisumbue sumbue. Sikupigi sasa, nimeamua kukaa.
Mume wangu mimi kila ninachokwambia hutaki kunifanyia, wewe unataka nini? Mimi nakwambia nataka supu ya ngamia hutaki. Nataka kuchapa hutaki. Wewe unataka unifanyie nini?
Sitaki chochote. Sitaki.
Basi mimi nakuchapa. Nakuchapa wewe kama hutaki kuchapa.
Sema nini mwanangu? Mimi niko natokea pande zangu nikaa naingia hivi kati. Au sio bwana? Ah, sema sasa nimekuona nikaona mazingira ni sema nimeelewa mwanangu mwenyewe Mnyamwezi angaa nilivyo nini sieleweki yani mazagazaga hata tueleweki tunavyovaa. Unielekeze mazingira mimi nikachukue.
Kwa hiyo umeelewa kodi, si ndio?
Hii yani nyama.
Asa kama wewe boy umeelewa, mwashumu dada zako huko mtaani anavyoelewa. So swala la ndio. Mapamba makali kama haya na kodi kama hizi vinapatikana kwa Mnyamwezi mmoja tu dunia nzima, ambao ukiingia moja mbili tatu akikupangilia unatoka kama ulivyo. Chimbo ni moja tu kwa Mnyamwezi mmoja, ni Dula Fashion. Pale ukiingia bro unakula kacha, unakula vitu unavyovitaka.
Kwa hiyo nyama au si?
Akiingia tu akikuona juu jinsi unavyopoa hivi, anakwambia mwanangu kula hapa, kula hapa, kula hapa, unapoa afu sio dada zake tu. Kwa nini unaongea Kinyamwezi unyanyasiki na watoto wadogo na kunyanyasa vitu kama hivyo? Unajua pandezi mimi mgeni. Lakini kuingia nimepata jojo, nimepata mtoto. Kutokana na nini Unyamwezi afu nimewakuta mablaza kama nyinyi. Kwa nini mimi niwe Mnyamwezi afu nifaidi watoto wazuri peke yangu?
Mimi nakubali yani pamba kali nini?
Unaona kazi hizo boy.
Kubali. Yaani huyu mwana huyu ni mkali huyu.
Mnyamwezi tunapoa, unaona kama enga.
Eh, mwana unyama.
Ah, wewe jitafute afu uone jinsi utakavyopoa yani.
Ah, oya mwanangu sikiliza.
Ah.
Hii kazi ya kwangu hii kazi.
Oh bro, mimi mbona nashindwa kukuelewa?
Tulia hivyo hivyo yani.
Kazi yako vipi?
Yaani tulia hivyo hivyo mwanangu. Yaani haya mazingira mimi niko natafuta long time kitambo.
Sasa kwa nini
Yaani maskani kwangu mazingira yamepotea, umeona?
kwa amepotea amepotea.
Leo umeatimba mwanangu. Leo umeatimba.
Sasa mimi nimeatima mimi.
Kitu umeakanyaga. Tulia hivyo hivyo mwanangu.
Oh, babu.
Tulia.
Oh, sikia. Kama unataka vitu vingine niambie.
Ah, mazingira umeyakanyaga. Oya mwanangu mazingira umeyakanyaga. Hii kazi umetoa wapi?
Oh, mimi nimenunua mwanangu wewe mwizi ni kama unataka hela tuseme nikupe.
Oya. Mimi sana wewe dogo. Na mimi sana wewe.
Oh, mimi mbona sikuelewi mwanangu. Mimi napiga makelele mwanangu.
Tulia hivyo hivyo.
Babu wewe mwizi nini?
Oya, wewe.
Oh, wenyewe.
Wewe, yaani kwanza umeingia pande sio sawa kwako hizi pande.
Oh.
Mimi nitafanya kitu mbaya dogo.
Bro, sikiliza ujue.
Hii kazi umepata wapi kazi?
Oh, mimi nimenunua bwana.
Kazi umetoa wapi kazi?
Mimi nimenunua bwana, nimenunua.
Oya, sikiliza. Mimi nazaa na wewe.
Oh, sikia.
Oya, mimi nazaa na wewe janja.
Oh, mimi na babu wangu mimi nimenunua.
Tulia ujue, tulia.
Oh, wewe, babu wewe vipi?
Oya, tulia.
Oh, mimi na tunajuana bwana.
Tulia mwanangu, tulia mwanangu. Oya, janja.
Mwizi. Oh.
Janja atakuzingua ujue.
Sasa nisikilize kwanza.
Oya, atakuzingua mwanangu ujue, tulia.
Oh, nisikilize kwanza. Oh, wewe.
Oya, tulia zako, oya, tulia ujue.
Oh, nisikilize basi.
Mimi naondoka.
Hivi wewe huko ndani mwenzako amepata matatizo kama haya, nataka kujua wewe ulikuwa wapi mpaka mwenzako anafikia hali kama hii na wewe ushtuki chochote.
Mimi kama nani kwanza kujua kama huyu ana hali kama hii? Kwani wewe si ndio ulomleta?
Tifa, usiniulize maswali mimi ya kunikejeli, usiniulize maswali ambayo unajua kabisa unanikejeli mimi. Sipendi mimi Tifa. Na kuuliza hili nataka nijue kwa sababu humu ndani mnaishi twins wa watu wawili. Sasa inakuaje mmoja anapata tatizo? Wewe hujui. Siku nimetoka nimeenda mkoa wa mbali, si angekufa huyu?
Sasa mimi nitaota. Wewe si ndio ulomleta? Na wewe si ndio una wajibu wa kujua kila kitu kuhusu huyu. Na wewe si ndio unajua matatizo yako. Wewe ndio utajua unafanya nini, unamsaidiaje huyu mtu wako. Kwa mimi hata hayanihusu. Upo?
Tifa, mbona wewe unajeuri sana wewe? Wewe unajeuri alafu una roho mbaya. Una roho ya kidigo wewe. Hiyo roho umeibeba kabisa, umekaa nayo akilini mwako. Mbona unakuwa hivyo wewe mwanamke wewe? Nyie ni mnabidi mpendane, muishi vizuri, kwa sababu wewe ni kama huyu, humu ndani ni haki sawa kwa wote. Hakuna kupendelewa huyu wala huyu. Mimi ninachojua nyie ni twin. Vipi bwana wewe Tisha, usinichanganye mimi. Inabidi huyu tumheshimu.
Kwa mimi huyu ndugu yangu, wewe ndio uliomleta huyu, na wewe ndio utajua hizi shida za huyu, na wewe ndio utajua unamnyanyuaje, unampelekaje hospitali. Mimi hayanihusu, sina udugu naye wala simjui, sijajua chochote kilichomkuta na chochote kitakachomsaidia huyu, utapambana naye wewe.
Tifa, usinichanganye. Sasa mimi ninachokitaka kama mimi si ndo father house, mimi si ndo brigadier humu ndani. Nikisema jambo nataka lifuatwe kama linavyotakiwa. Mimi nimetoa mahali kwenu, sijakuokota wewe, sijakuchukua tu nikakurusha hapa. Nimetoa ng'ombe mimi. Huyu ni kama ndugu yako.
Ndio maana nimemleta hapa, nyie wote mna haki sawa. Humu ndani ni haki sawa. Inabidi umheshimu huyu. Hauwezi kujibu maneno kama hayo unayoongea wewe tita.
Wewe ndugu zangu unawajua, sisi kwetu wote weupe, hamna mweusi. Mimi naweza nikawa na ndugu kama huyu. Wewe beba, rudisha ulipomtoa au ujue unafanya nini, unamsaidia huyu anatoka anarudi kwao.
Kwa hiyo unatunyanyapaa, si ndio? Wewe unanyanyapaa hadi mimi rangi. Mimi mama nina rangi gani? Acha ujinga huo. Acha ujinga mimi nakwambia. Sasa mguu wako mguu wangu tunambeba tunampeleka hospitali. Mbebe huko.
Ah.
Hebu mbebe. Mbebe huko bwana nini?
Hebu inukaga na wewe.
Ainuka vipi mgonjwa huyo? Uone kama anaumwa huyo.
Mtu ukisaidiwa anajua kujisaidia.
Unamwona anajiweza huyu? Eh? Wewe unapomwangalia unamwona anajiweza? Mwanamke una kiburi sana wewe.
Mimi kuhusu haya masuala ya kesi zenu mimi nimeshachoka. Alafu mjumbe siko peke yangu. Kwani tatizo kitu gani? Eh? Hamuoni mtoto mdogo mnanipandikiza mambo makubwa. Ah. Mimi nipigie simu kwenye madili mengine ya viwanja au
Nitakuzingua mwanangu, nitakuzingua. Tulia hivyo hivyo. Usinichanganye juu. Usinichanganye juu. Tulia hivyo hivyo.
jamani, tulia kwanza.
Tulia hivyo hivyo dogo. Tulia hivyo hivyo.
Tulia ni kwanza. Shida nini?
Oa mjumbe.
Eh.
Yaani mimi nimemtoa huko mpaka huko. Umeona udogo huyo? Udogo ana mazingira yangu. Umeona hizo kodi hizo vazi? Zote za kwangu mimi mwenyewe mtani kwangu zishapotea. Yaani ningefanya kitu mbaya nimekuheshimu mjumbe nimemleta nataka nguo zangu.
Nisikilize. Baba, mimi wewe nakujua vizuri. Sawa? Wewe hujawahi kuwa mkorofi wa ovyo ovyo, japokuwa wewe ndo tunakutegemea hapa kijijini. Kijana, ongea ukweli. Sikiliza kwanza. Hapa sio pa kupiga kelele. Hapa mmekuja mpate suluhisho. Naomba mniambie vizuri niwaelewe. Wewe anachokisema mwenzio ni kweli?
Mjumbe, mjumbe unakaa na watu wajambazi mndani ananipiga mimi kule anibeba kama kilo baba viazi kule bebani.
Subiri nikuulize kitu kwanza wewe kijana. Hizi nguo za kwako za huyu bwana?
Mjumbe mimi nasema kweli lakini hapa kaniburuza sana mjumbe.
Oa mimi nafanya kitu mbaya dogo.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nguo ndio unachukuliaje?
Tulia kwanza ndugu yangu. Baba, usinitafutie matatizo. Huyu bwana wewe umjui vizuri. Huyu bwana alishawahi kumkata mama yake, akamkata pap. Alivyokuja kuanguka jambo likawa mbwa. Mimi sitaki kesi, sitaki matatizo. Bwana, wewe una uhakika na kitu ulichokizungumza?
Poa sio? Oa mjumbe, unajua nimekuheshimu sana.
Mimi
Unajua mwenyewe tabia zangu nilivyo. Yaani pale kutoka naye kule kumeta hapo, unajua nimekuheshimu ujue. Mimi ningefanya kitu mbaya kule kule unajua. Uuliza hizo kodi kapata wapi?
ongea ukweli, hizi nguo umepata wapi?
Mimi nasema mjumbe. Licha hivyo lakini mjumbe mimi kanipiga kaniburuza kule.
Sasa kama hutaki kuongea ukweli, na kuandikia maelezo na kupeleka mwenyewe.
Mjumbe usinipeleke huko bwana, mimi nasema bwana mjumbe. Nasema sifanye hivyo.
Eh, ongea ukweli wako. Wewe mpumbavu.
Mimi bwana nimekuja huku sima kuna dada moja si nani si nani.
Si nani nani nani?
Kasema sijui hapo Mnyamwezi sijui hapo Shobalo kibao lapendeza sijui aitwa Sala si Sala.
Umeona?
Umeona dada yangu huyo, umemwona? Mimi si bwana nimekwambia mjumbe, umeona?
Kumbe wewe umario unakuponza.
Au umeona?
Huo umario.
Mwambie huyo nani? Si dada yangu huyo.
Sasa mimi hilo nalifahamu. Nafahamu kama wewe dada yako. Baba, punguza hasira, eh?
Oa, mnanijua kitu mimi kijijini hapa.
Wewe tunakujua.
Nikisema saa 12 mtu analala ndani ujue.
Mjumbe lakini mjumbe ujue.
Oa, fanya chap basi. Oa, Saula.
Huo wewe. Mnapenda umario vijana sasa hivi mnapenda. Yaani watoto 2000 mnapenda sana umario.
Mjumbe.
Wewe unatafuta balaa.
Oa, toa chapu basi, nipe kodi zangu, nipe kodi. Toa chapu.
Wewe mtoto na kujua baba.
Unajua ndio chapu kuja kistari miguu ujue nimekaa jela miezi miwili ujue.
Hapo sikutetei huo uongo.
Ah, unachanganya dogo wakati hapo.
Ulionaga ah.
Nishamvunja miguu miezi miwili nimeenda jela.
Sawa. Sawa.
Fanya chapu. Saula nigeje zangu.
Jenge kuja mwizi kwa ungechoma moto ingekuwaje?
Mjumbe.
Oa chapu basi, toa hiyo kodi ya chini hiyo.
Mjumbe.
Wewe.
Tulia kwanza ndugu yangu.
Oa janja, ningekufanya kitu mbaya kumbe.
Basi navua.
Achana na huyu mtoto mdogo Mario. Huyu analelewa, huyu kashapenda kulelewa lelewa.
Unajua mimi ni wewe. Wewe.
Mjumbe mshike huyo.
Tulia baba eh. Nimshike mpumbavu, yaani mimi ningoke meno uke nyuma yangu. Wewe mpumbavu nini? Vua nguo yake, vua.
Chapu basi, fanya chapu ujue mwanangu.
Tulia baba, tulia.
Mjumbe navua.
Nitakupiga ndosi. Wewe atakupiga ndosi mwanangu wewe.
Tulia baba, usiwe na hasira eh.
Mjumbe mimi na
Mjumbe vua bwana.
kweli hamna kanuni.
Huyu ungesema
Hamna kanuni.
Unajua mjumbe dogo nimemstai unajua mpaka nimemleta hapo nimemstai.
Hamna kanuni.
Ingewezekana ningemficha ujue.
na mimi nikwambie kitu kimoja, punguza hasira.
Hamna kanuni.
Nina jambo na wewe.
Unanijua lakini mimi.
Lete nguo ya watu mpumbavu.
Kweli hamna kanuni.
Oa. Mimi nishamaliza na nyinyi.
Mimi nikwambie sawa, na mimi
Ila udogo wewe usije ukatimba siku nyingine.
Kanuni.
sawa, haina shida.
Mimi natembea. Ila mwambie wewe dogo kitaji sije kuonekana tena.
Haina shida. Ah, sasa hapo baba utakuwa umeingilia masuala ya serikali. Wewe mtoto.
Mjumbe unamwacha mtu kabisa analobaya kama nguruwe pori baba.
Wewe mbwa. Wewe.
Mjumbe mimi kauje mjumbe kwenye
Wewe. Chome kauche baba.
mjumbe kauje kila mjumbe.
Wewe usilete uchula hapa, nenda nyumbani kwenu. Baba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe usinipe balaa mimi nikang'oka meno.
Ah, sawa mjumbe.
Umenielewa? Wewe unaliona lile jamaa kama kitimoto likija timo timo timo. Wewe unataka mimi
Ila mjumbe unafuga kazi mjumbe.
Ah.
Basi mjumbe nigee kitenge niondoke.
Nini? Yaani kitenge cha mke wangu nikupe wewe uvae.
Mimi naenda ndani kuchukua mjumbe. Naenda kuchukua.
Nenda chumba cha kwanza hapo, afu kuna mafuta ya kula niwekee vizuri.
Ah, mjumbe wenyewe ovyo acha kuona wewe ujana wangu nimeulinda miaka kibao ya kuja kukusababisha wewe. Nianze nini mjumbe?
Sasa unaogopa nini kijana?
Ah, sitaki bwana. Mimi ujana wangu nimeulinda miaka 18 yote na nina ujana wangu kuja kula leo kirahisi rahisi. Yaani kirahisi rahisi kabisa kuja kula ujana wangu.
Vitu vidogo tu. Vitu vidogo hivyo.
Ah, wewe mjumbe sio kweli.
Eh? Vitu vidogo baba eh?
Lakini sheria kipofu hamza kanuni.
Nenda bwana.
Nakwambia na wewe hapo upati wewe kitu wewe.
Wewe usinitie pressure.
Hamza kanuni.
Mtoto mimi mwenyewe uchono ujua. Wenyekiti nitaupata kwa njia yote.
Upati wewe kitu upati.
Nenda baba.
Kitu upati mjumbe.
Nenda bwana.
Mjumbe gani unataka kutetea watu?
Na wewe mimi nakwambia hivi.
Huyo hapo namloga huyo hapo.
Kamloge.
Wewe namloga huyo mjumbe.
Wewe bwana hata ningekuchukua nikupeleke polini maana mtu una manyoya kila sehemu. Mtu kwa kama simba bwana. Na wewe umeniharibia siku yangu. Yaani leo siku imeharibika. Mimi na mambo yangu kibao huku napigiwa simu. Hizi kazi za wazee. Mtu kashakaa kamaliza maisha yake, kaamua tu kuzeeka bila sababu za msingi, ana kibusha chake, ndio anakuwa mjumbe. Kuwa kijana hata ingekuwa ni miaka 17, lakini sasa miaka 20 na nakimbilia.